Leo mnakula kweli migomba yenyewe? Haya ndo madume haya matatu, haya ndo madume. Yale kule majike, yale madume huwa yanakuwa haraka sana. Na mabawa yao yanakuwa haraka sana, unaona? Yaani yanakuwa haya madume hatari. Majike ndo yale pale. Kale kajike kalikuwa kadogo, sasa hizi nimekuwa na yenyewe kubwa. Yanaendelea vizuri. Naona wamewekewa migomba hapa, sijui wanakula kweli migomba yenyewe. Mimi najaribu tu kuona kama na mkono wa kufuga bata. Bibi yangu alikuwa anafuga bata, kuku, mbuzi. Unaona eh? Na tulikuwa katikati ya mjini, Songea mjini jamani, Mfaranyaki. So tumelelewa hapo, tumekulia hapo. Nataka nikwambie karibu na kwa Mchaka, nyuma ya Mchaka. Kina Mchaka wamekuja wametukuta sisi. Yaani tumehamia pale wakati bado nyumba zile ziko chini ya serikali, National Housing zote ziko chini ya serikali. Ndio tumehamia pale sisi. Tulitoka nyumba ya National Housing tukajenga nyumba yetu nyuma pale, nyuma kwa Mchaka pale. Kwa kina Mzee Mbalika, kwa kina Kalela, kwa Mzee Kayombo. Hey, wanaomjua basi, wanaotujua basi wa comment hapo chini. So na mimi sasa nataka nijaribu. Karibu 80% ya maisha ya bibi yangu nimeadapt. Bibi yangu anafuga mbuzi, mbuzi kaniachia, anafuga ng'ombe ziwani, anafuata ng'ombe ziwani, kila sherehe anaenda kuchinja ng'ombe ziwani, wanarudisha nyama juu. Unaona, kila sherehe ng'ombe anaenda kuchinjwa ziwani analetwa huku. Sifanye mchezo. Ng'ombe nimefuga amenishinda kwa sababu ya mfanyakazi. Kuku ndo kama hao. Bata ndo hawa naanza sasa, nataka nione je, bata nitaweza kuzalisha? Hapa saizi kichwa kinaniuma, nataka nitengeneze bwawa lao pale. Nataka kwanza ninunue tofali, nitengeneze bwawa lao pale. Wakitoka hapa watu bwawani kwenda kuogelea. Maana hawa bila bwawa hawa nakuwa watendei haki. Nataka niwatengenezee bwawa pale palipokuwa banda la ng'ombe pale. Nataka pale pale nigeuze bwawa la wao kuogelea. Wakitoka tu hapa wanaongoza njia ile kwenda bwawani kule. Unaona bwana? That's what I want to do. Mdogo mdogo tu. Ila wanakula chakula, wanakula kweli kweli, wana haki ya kukua haraka maana wanakula kweli chakula. Wanakua kweli kweli, yani wanakula kweli kweli. Nina madume jamani. Nina midume ya nguvu. Sina hata pressure, nitapata bata weupe wengi tu kwa sababu madume meupe yapo na majike meupe yapo. Naona eh? Mungu anitie nguvu tu nijenge bwawa pale, niwajengee bwawa zuri. Wakitoka humu ndani bwawani, wakitoka humu ndani bwawani. Maji wamemaliza. Bakiza kidogo sana. Tawekea baadaye. Wanaendelea vizuri. Uzuri wa bata sio wa kuugua ugua ovyo. Na ukiwekea mazingira safi kama hivi ndo kabisa waugue ugue ovyo. Hey, kwa chicken wamenishinda. Sasa hizi wapo 14, niliongeza vitatu nienda kununua huko mtaani. Wapo 14, yani wamenishinda, wanabomoa banda la broiler kule ndani ovyo ovyo. So nimewaachia tu huru wazurure huko nje. Wakiwa na njaa wanaingia ndani kula. Hey, Go chicken wamenishinda. Jana nilichinja go chicken mmoja mkubwa aliyetotoa wale sasa watatu. Kwa hiyo nilimchinja jana, nimemla mwenyewe, nimemmaliza jana tu jioni na leo asubuhi nimeshammaliza kuku. Na natafuta kuku mwingine wa kumchinja. Sio peke yangu jamani, familia nzima. Si unajua kuku wa kienyeji wanakuwaga wadogo, hawakuwagi wakubwa sana, lakini amekomaa vizuri, anakuwa mtamu kweli kweli. Bila nyanya na kitunguu tu basi na mafuta yake mwenyewe kuku. Alikuwa mtamu hatari. Mimi ndo napenda hivi, nikitaka nyama aka nachukua tu bandani, nachukua kuku wangu na mla. Sitaki stress. Stress nyingine zinazonishinda sawa, lakini hizi nyingine ambazo naweza kupunguza, napunguza tu. Sasa bata nafikiria. Nimewahi kula bata nikiwa mdogo sana. Sijui kama nitaweza kula bata mimi, nafikiria kweli. Labda mtu amchukue akamwandae huko aniletee nyama imeshaandaliwa, sijui. Naomba Mungu anisaidie niweze kula bata. Ila nikiwa mdogo nilikuwa nakula. Yaani toka nimefika kuanzia darasa la 5 kwenda juu sijawahi kula bata. Sasa sijui, na nimekula bata kwa bibi. Sasa sijui kama nitaweza kula, sijui. Nikishindwa basi nitachinja, nitawagaia watu.
Watoto wangu wanasema hawataki kabisa kusikia bata. Hata siwaelewi. Na hawajawahi kukua na bata, hawajawahi kuishi kwenye nyumba yenye bata, ndio kwanza ndo nimewaleta, wanasema sisi hatutaki kabisa nyama ya bata. Wana matatizo. Yaani mpaka nimewashangaa eti hamtaki nyama ya bata. Hamtaki nyama ya bata how? Why? Bata kawakosea nini? Yaani mpaka unasema hutaki nyama ya bata. Bata mwenyewe humjui. Watoto wana mambo mengi hawa. Watamla tu, sijamtengeneza mimi. Kimtengeneza nikimpika vizuri, mbona watamla? Kwani watajua kama hata ni bata? Hawatajua, watahisi tu ni kuku. Wamekula wamemaliza njui, ndo nawaambia jamani, hiyo ni bata. Shenzi type, nione kama watatapika. Nawapenda jamani. Kama wamama mimi nashauri tu usikae tu nyumbani hivi hivi. Kama una nafasi weka kamfugo hata kamoja, katakuja tu kukusaidia siku moja. Katakuja tu kukuokoa siku moja. Weka tu mfugo, usikae tu hivi yani, usikae tu hivi. Fuga fuga tu, jifugishe fugishe manangu. Jifugishe fugishe. Weka kamfugo kako tu vizuri. Usijibweteke tu my dear. I love you so much.